Yuko wapi Yesu muda huu? Wengi wauliza yuko wapi? Yuko juu mbinguni, juu, anafanya huduma njema, anaomba nisamehewe dhambi zangu nazo zifutwe, anasihi mbele za Mungu Baba niokolewe.
Anaomba, anaomba niokolewe. Anaomba, anaomba
Anaomba nisamehewe dhambi zangu nazo zifutwe, anasihi mbele za Mungu Baba niokolewe.
niokolewe.
Unapozitubu hizo dhambi zako, umtaje Yesu Kristo pekee, ndiye mbadala wetu, mwenye kibali kwake Baba.
Ni kuhani, ni kuhani,
Ni kuhani Mwokozi Yesu, msamaha wangu ni kwake. Tubu dhambi, muda sasa waisha, uokolewe.
ni kuhani, ni kuhani,
Ni kuhani Mwokozi Yesu, msamaha wangu ni kwake. Tubu dhambi, muda sasa waisha, uokolewe. Patakatifu, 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 yuko huko anaomba. Patakatifu, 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 yuko huko aniombea.
ni kuhani, ni kuhani.
Ni kuhani Mwokozi Yesu, msamaha wangu ni kwake. Tubu dhambi, muda sasa waisha, uokolewe. Moshi, moshi, utakapo lijaza hekalu, Yesu atatoka katika chumba cha maombezi. Moshi, moshi, kabla haujalijaza hekalu, niwe nimezitubu dhambi zangu, niokolewe. Niwe nimezitubu dhambi zangu, niokolewe. Niwe nimezitubu dhambi zangu, niokolewe. Je, una habari ya mji ule Yerusalemu? Unang'aa, unapendeza sana. Wapambaji wake ni malaika, mji ule, mji wa washindi. Hakika natamani kuingia kwa mji ule ulioandaliwa kwa ajili yetu. Tujitahidi kuingia katika mji wa raha. Je, una habari ya mji ule Yerusalemu? Unang'aa, unapendeza sana. Wapambaji wake ni malaika, mji ule, mji wa washindi. Hakika natamani kuingia kwa mji ule ulioandaliwa kwa ajili yetu. Tujitahidi kuingia katika mji wa raha. Tutakanyaga taratibu taratibu, tukiingia mji ule wa washindi. Malango yake ya lulu Malango yake ya lulu, njia zake dhahabu, ni mji wa wateule. Itakuwa ni furaha tele tukizunguka kiti cha enzi na Mwokozi Yesu, ni furaha shangwe tukikanyagana Yesu. Hakutakuwa na huzuni wala majonzi tukifika huko ni kumsifu Bwana. Tutakula rojo rojo tukizunguka kile kiti cha enzi. Mwenzangu, jitahidi uwe katika lile kundi la watakaorithi ule mji. Tujitahidi kuingia katika mji wa raha. Hakutakuwa na huzuni wala majonzi tukifika huko ni kumsifu Bwana. Tutakula rojo rojo tukizunguka kile kiti cha enzi. Mwenzangu, jitahidi uwe katika lile kundi la watakaorithi ule mji. Tujitahidi kuingia katika mji wa raha. Tutakanyaga taratibu taratibu tukiingia mji ule wa washindi. Malango yake ya lulu, njia zake dhahabu, ni mji wa wateule. Itakuwa ni furaha tele tukizunguka kiti cha enzi na Mwokozi Yesu, ni furaha shangwe tukikanyagana Yesu. Tutakanyaga taratibu taratibu tukiingia mji ule wa washindi. Malango yake ya lulu, njia zake dhahabu, ni mji wa wateule. Itakuwa ni furaha tele tukizunguka kiti cha enzi na Mwokozi Yesu, ni furaha shangwe tukikanyagana Yesu. Tutakanyaga taratibu taratibu tukiingia mji ule wa washindi. Malango yake ya lulu, njia zake dhahabu, ni mji wa wateule. Itakuwa ni furaha tele tukizunguka kiti cha enzi na Mwokozi Yesu, ni furaha shangwe tukikanyagana Yesu. Tutakanyaga taratibu taratibu tukiingia mji ule wa washindi. Malango yake ya lulu, njia zake dhahabu, ni mji wa wateule. Itakuwa ni furaha tele tukizunguka kiti cha enzi na Mwokozi Yesu, ni furaha shangwe tukikanyagana Yesu. Siku moja miti ilitoka kwenda kumtawadha mfalme wao, awe mmoja kati yao wa kutawala. Kwa umoja walikusanyika kwa lengo la kupata mfalme. Kila mmoja alitoa mapendekezo kwa namna alivyopenda. Kwa pamoja waliazimia kuutawadha mtini kuwa mfalme wao. Mtini kwa kiburi ulinung'unika ukakataa, kamwe siwezi niache fahari yangu ya kutoa matunda yapendwayo na watu, niongeonge kati ya miti isiyokuwa na faida kama yangu, siwezi.
Miti iliketi tena kuutawadha mzeituni, uwe mmoja kati yao wa kutawala. Mzeituni kwa kiburi ulikataa, kisha kusema, siwezi kuacha mafuta yangu mazuri niyongeyonge mitini. Kwa pamoja waliazimia kuutawadha mzabibu kuwa mfalme, lakini kwa kiburi mzabibu ulikataa kusema, siwezi, niache divai yangu nzuri iwapendezayo wanadamu, niyongeyonge kati ya miti isiyokuwa na faida kama yangu, siwezi. Hatimaye miti kwa pamoja ili huita mti wa miiba, uwe mfalme wao atakayetawala. Kwamba mnanitia mafuta ili nipate kuwa mfalme. Haya, njoni kwangu mtumaini kivuli, ulisema miiba. Hivyo basi mti wa miiba ulitawazwa na kisha kuwa mfalme wao. Hakuona sababu ya kunung'unika au kukataa, siwezi, pamoja na kwamba hakuwa na uzuri wa kuizidi miti mingine. Jihoji wewe leo kama ni mti, ni mzeituni, mzabibu au miiba. Tunaunganishwa kwa pamoja wanadamu kwa neema yake Mungu wetu, si kwa utajiri wetu wala mali tulizo nazo wanadamu. Usijione ni wa thamani wala usijione mnyonge, kwa nafasi uliyo nayo tumika kwa Bwana kwa moyo mkunjufu. Hivyo tunaunganishwa kwa pamoja wanadamu kwa neema yake Mungu wetu, si kwa utajiri wetu wala mali tulizo nazo wanadamu. Usijione ni wa thamani wala usijione mnyonge, kwa nafasi uliyo nayo tumika kwa Bwana kwa moyo mkunjufu. Hivyo tunaunganishwa kwa pamoja wanadamu kwa neema yake Mungu wetu, si kwa utajiri wetu wala mali tulizo nazo wanadamu. Usijione ni wa thamani wala usijione mnyonge, kwa nafasi uliyo nayo tumika kwa Bwana kwa moyo mkunjufu.
Moyo wangu watamani kuyaweza kuyafanya yaliyo mapenzi yako, lakini ninashindwa. Ninapotaka tena mema, mabaya yananiandama, na wengi wanizunguka, wananikatisha tamaa. Moyo wangu watamani kuyaweza kuyafanya yaliyo mapenzi yako, lakini ninashindwa. Ninapotaka tena mema, mabaya yananiandama, na wengi wanizunguka, wananikatisha tamaa. Tuongoze tulivyo, tubariki tulivyo, tutakase tulivyo, Bwana tunakuomba, maana pasipo wewe peke yetu hatuwezi. Twakuhitaji Baba yetu, njoo utuokoe. Tuongoze tulivyo, Tubariki tulivyo, tutakase tulivyo, Bwana tunakuomba, maana pasipo wewe peke yetu hatuwezi. Twakuhitaji Baba yetu, njoo utuokoe. Mwanadamu kitu gani asikukatishe tamaa, wala kutumia cheo ili usifanikishe. Fanya kadri uwezavyo kwa ajili yake Mungu, tena ufanye kwa bidii, watu wamuone Mungu. Mwanadamu kitu gani asikukatishe tamaa, wala kutumia cheo ili usifanikishe. Fanya kadri uwezavyo kwa ajili yake Mungu, tena ufanye kwa bidii, watu wamuone Mungu. Tuongoze tulivyo, tubariki tulivyo, tutakase tulivyo, Bwana tunakuomba, maana pasipo wewe peke yetu hatuwezi. Twakuhitaji Baba yetu, njoo utuokoe. Tuongoze tulivyo, tubariki tulivyo, tutakase tulivyo, Bwana tunakuomba, maana pasipo wewe peke yetu hatuwezi. Twakuhitaji Baba yetu, njoo utuokoe. Ni kipi bora kwako leo, kusikiliza yake Mungu au yaliyo ya mwanadamu anapokuagiza? Usimwogope mwanadamu, muheshimu Mungu wetu, maana anakuhitaji uifanye kazi yake. Ni kipi bora kwako leo, kusikiliza yake Mungu au yaliyo ya mwanadamu anapokuagiza? Usimwogope mwanadamu, muheshimu Mungu wetu, maana anakuhitaji uifanye kazi yake. Tuongoze tulivyo, tubariki tulivyo, tutakase tulivyo, Bwana tunakuomba, maana pasipo wewe peke yetu hatuwezi. Twakuhitaji Baba yetu, njoo utuokoe. Tuongoze tulivyo, tubariki tulivyo, tutakase tulivyo, Bwana tunakuomba, maana pasipo wewe peke yetu hatuwezi. Twakuhitaji Baba yetu, njoo utuokoe. Tuongoze Baba, tubariki Baba, tutakase Baba, tunakuomba Baba,
Wewe peke yetu hatuwezi, twakuhitaji Baba yetu,
njoo utuokoe. Tuongoze tulivyo, tubariki tulivyo, tutakase tulivyo, Bwana tunakuomba, maana pasipo wewe peke yetu hatuwezi. Twakuhitaji Baba yetu, njoo utuokoe. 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 Twakuhitaji Baba yetu, njoo utuokoe.
Huko shuleni mwalimu hujitahidi sana kufundisha kila kitu kabla ya mtihani. Hutoa mifano mingi, hutoa maswali kadhaa, huuliza na kutoa majibu yake. Uzoefu unaeleza kwamba muda wa mtihani unapofika, mwalimu wa somo hukaa kimya kimya kimya, akitaka ukumbuke yale aliyofundisha na mifano aliyotoa, ukasema umeelewa. Uzoefu unaeleza kwamba mwalimu wetu Yesu Kristo pia wakati fulani hukaa kimya kimya kimya, akitaka ukumbuke yale aliyofundisha na mifano aliyotoa, ukasema umeelewa. Mwalimu hunyamaza wakati wa mtihani, mwalimu hutulia wakati wa majaribu. Usishangae anapokaa kimya katika jaribu lako, yuko kimya, anapima uelewa. Sio kwamba haoni kile unachopitia, sio kwamba hajui uzito wa majaribu. Usishangae kwa nini yuko kimya katika jaribu lako, yuko kimya, anapima uelewa. Uelewa anaopima ni imani yako kwake, ishikilie, uthibitishe ulimwelewa. Usitishwe na ukimya wake, ni kawaida kwa mwalimu kunyamaza wakati wa mtihani. Mwalimu hunyamaza wakati wa mtihani, mwalimu hutulia wakati wa majaribu. Usishangae anapokaa kimya katika jaribu lako, yuko kimya, anapima uelewa. Sio kwamba haoni kile unachopitia, sio kwamba hajui uzito wa majaribu. Usishangae kwa nini yuko kimya katika jaribu lako, yuko kimya, anapima uelewa. Yuko kimya, anapima uelewa. Yuko kimya, anapima uelewa. Yuko wapi mwanadamu yule aliyekamilika, atendaye mema siku zote? Yuko wapi? Hakuna katika dunia, hivyo tusipende kuhukumu, maana kila tendo kwake lahesabiwa. Nimetembea huku na kule, wala sijaona mkamilifu katika dunia hii ya dhambi. Watu wote ni wakosefu. Sasa tazama, usije hukumu mtu katika namna yoyote, maana nawe pasipo kujua, utahukumiwa. Nimetembea huku na kule, wala sijaona mkamilifu katika dunia hii ya dhambi. Watu wote ni wakosefu. Sasa tazama, usije hukumu mtu katika namna yoyote, maana nawe pasipo kujua, utahukumiwa. Yuko wapi mwanadamu yule aliyekamilika, atendaye mema siku zote? Yuko wapi?
Jitafakari mwenyewe, ni mara ngapi watenda dhambi, ila wapo walokusamehe, wala hawakukuhukumu. Na hivyo basi jifunze jambo, hukumu ni kwake Yesu pekee, kwani yeye humtambua mtu mwema na mbaya. Sasa jitafakari mwenyewe, ni mara ngapi watenda dhambi, ila wapo walokusamehe, wala hawakukuhukumu. Na hivyo basi jifunze jambo, hukumu ni kwake Yesu pekee, kwani yeye humtambua mtu mwema na mbaya. Yuko wapi mwanadamu yule aliyekamilika, atendaye mema siku zote? Yuko wapi? Hakuna katika dunia, hivyo tusipende kuhukumu, maana kila tendo kwake lahesabiwa.
Yuko wapi mwanadamu yule aliyekamilika, atendaye mema siku zote? Yuko wapi?
Hakuna katika dunia, hivyo tusipende kuhukumu, maana kila tendo kwake lahesabiwa. Yuko wapi mwanadamu yule aliyekamilika, atendaye mema siku zote? Yuko wapi? Hakuna katika dunia, hivyo tusipende kuhukumu, maana kila tendo kwake lahesabiwa.
Wanadamu tumepewa nafasi ya pekee, uchaguzi, kuchagua jambo jema au baya, kwa uhuru wote. Tuishivyo sasa ni matokeo ya uchaguzi wetu. Uchaguzi wako leo, wachagua nini? Wanadamu tumepewa nafasi ya pekee, uchaguzi, kuchagua jambo jema au baya, kwa uhuru wote. Tuishivyo sasa ni matokeo ya uchaguzi wetu. Uchaguzi wako leo, wachagua nini? Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao bora. Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao bora. Unapohitaji kumfuata Yesu, ihesabu gharama. Wahitaji kujikana nafsi yako na kubeba msalaba wako. Unapochagua kumfuata Yesu, ushindi ni hakika.
Milele ndio farijiko letu. Unapohitaji kumfuata Yesu, ihesabu gharama. Wahitaji kujikana nafsi yako na kubeba msalaba wako. Unapochagua kumfuata Yesu, ushindi ni hakika. Uzima milele ndio farijiko letu. Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao bora. Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao bora.
Usipende vitu za ulimwengu wala usiyetunuku ya dunia. Wewe mtazamie Bwana kwa hali yote, na uwe na msimamo wa mbingu. Wacha malengo yako yote yawe kwa Bwana, usiyumbishwe na mateso ya dunia. Japo hali ya maisha ni ngumu, wewe tulia kwake, wala usisite, kwani marejeo yake yatangazwa yako karibu. Usipende vitu za ulimwengu wala usiyetunuku ya dunia. Wewe mtazamie Bwana kwa hali yote, na uwe na msimamo wa mbingu. Wacha malengo yako yote yawe kwa Bwana, usiyumbishwe na mateso ya dunia. Japo hali ya maisha ni ngumu, wewe tulia kwake, wala usisite, kwani marejeo yake yatangazwa yako karibu. Nitumie niwe chombo chako Bwana, ningali ulimwenguni, usinitelekeze wala kuniacha, bali uniongoze mapito yangu. Bwana uniinue tena uniongoze, niangukapo, nipitiapo kwenye uvuli wa mauti, Bwana uwe nami, Bwana nakutegemea. Nitumie niwe chombo chako Bwana, ningali ulimwenguni, usinitelekeze wala kuniacha, bali uniongoze mapito yangu. Bwana uniinue tena uniongoze, niangukapo, nipitiapo kwenye uvuli wa mauti, Bwana uwe nami, Bwana nakutegemea. Japo ni magumu sana kwetu kupita uweza,
Tumaini Bwana kwa hali yote, usife moyo wewe.
Atakuinua Bwana, alete nuru gizani, maisha yako yawe mfano kwa wengi walo nje.
Tuliza, tuliza moyo wako, Bwana anatazama.
Japo ni magumu sana kwetu kupita uweza,
Tumaini Bwana kwa hali yote, usife moyo wewe.
Atakuinua Bwana, alete nuru gizani, Yako yawe mfano kwa wengi walo nje.
Hivyo tuliza, tuliza moyo wako, Bwana anatazama.
Nitumie niwe chombo chako Bwana, ningali ulimwenguni, usinitelekeze wala kuniacha, bali uniongoze mapito yangu. Bwana uniinue tena uniongoze, niangukapo nipitiapo kwenye uvuli wa mauti, Bwana uwe nami, Bwana nakutegemea. Nitumie niwe chombo chako Bwana, ningali ulimwenguni, usinitelekeze wala kuniacha, bali uniongoze mapito yangu. Bwana uniinue tena uniongoze, niangukapo nipitiapo kwenye uvuli wa mauti, Bwana uwe nami, Bwana nakutegemea. Nitumie niwe chombo chako Bwana, ningali ulimwenguni, usinitelekeze wala kuniacha, bali uniongoze mapito yangu. Bwana uniinue tena uniongoze, niangukapo nipitiapo kwenye uvuli wa mauti, Bwana uwe nami, Bwana nakutegemea. Nitumie niwe chombo chako Bwana, ningali ulimwenguni, usinitelekeze wala kuniacha, bali uniongoze mapito yangu. Bwana uniinue tena uniongoze, niangukapo nipitiapo kwenye uvuli wa mauti, Bwana uwe nami, Bwana nakutegemea. Nitumie niwe chombo chako Bwana, ningali ulimwenguni, usinitelekeze wala kuniacha, bali uniongoze mapito yangu. Bwana uniinue tena uniongoze, niangukapo nipitiapo kwenye uvuli wa mauti, Bwana uwe nami, Bwana nakutegemea. Nalisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu mwenyewe. Nitajitia lijamu kinywani mwangu, maadamu mtu mubaya yu mbele yangu. Nalikuwa sisemi, nalinyamaza kimya, sasa sina faraja tena moyoni mwangu. Maumivu nayo yakazidi, kwa kuwa moyo ukawa moto ndani yangu. Katika kuwaza kwangu, moto ukawaka ndani yangu. Nalisema kwa ulimi wangu mwenyewe, hey, hey, sasa najuta. Nalisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu mwenyewe. Nitajitia lijamu kinywani mwangu, maadamu mtu mubaya yu mbele yangu. Nalikuwa sisemi, nalinyamaza kimya, sasa sina faraja tena moyoni mwangu. Maumivu nayo yakazidi, kwa kuwa moyo ukawa moto ndani yangu. Katika kuwaza kwangu, moto ukawaka ndani yangu. Nalisema kwa ulimi wangu mwenyewe, hey, hey, sasa najuta. Nijulishe mwisho wangu, e Bwana, na kiasi cha siku zangu, nijue jinsi nilivyo dhaifu, uniondolee pigo lako kwa uadui wa mkono wako. Mimi kweli nimeangamia. Sikia ombi langu, tega sikio, sinyamalie chozi langu. Nijulishe mwisho wangu, e Bwana, na kiasi cha siku zangu, nijue jinsi nilivyo dhaifu, uniondolee pigo lako kwa uadui wa mkono wako. Mimi kweli nimeangamia. Sikia ombi langu, tega sikio, sinyamalie chozi langu.
Siku zangu mashubiri, maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Mwanadamu ingawa amesitawi, ni ubatili tena ana thamani. Huzifanya maasi kwa ubatili wake, weka akiba hajui takaye ichukua. Sasa nangoja nini Bwana? Matumaini yangu ni kwako ewe Yawe, niokoe maasi yangu, sinilaumu we Muumba wangu. Sitafumbua kinywa changu, wewe ndiye uliyefanya. Umezifanya siku zangu mashubiri, maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Mwanadamu ingawa amesitawi, ni ubatili tena ana thamani. Huzifanya maasi kwa ubatili wake, weka akiba hajui takaye ichukua. Sasa nangoja nini Bwana? Matumaini yangu ni kwako ewe Yawe, niokoe maasi yangu, sinilaumu we Muumba wangu. Sitafumbua kinywa changu, wewe ndiye uliyefanya. Nijulishe mwisho wangu e Bwana, na kiasi cha siku zangu, nijue jinsi nilivyo dhaifu, uniondolee pigo lako kwa uadui wa mkono wako. Mimi kweli nimeangamia. Sikia ombi langu, tega sikio, sinyamalie chozi langu. Nijulishe mwisho wangu e Bwana, na kiasi cha siku zangu, nijue jinsi nilivyo dhaifu, uniondolee pigo lako kwa uadui wa mkono wako. Mimi kweli nimeangamia. Sikia ombi langu, tega sikio, sinyamalie chozi langu. Nijulishe mwisho wangu e Bwana, na kiasi cha siku zangu, nijue jinsi nilivyo dhaifu, uniondolee pigo lako kwa uadui wa mkono wako. Mimi kweli nimeangamia. Sikia ombi langu, tega sikio, sinyamalie chozi langu. Nijulishe mwisho wangu e Bwana, na kiasi cha siku zangu, nijue jinsi nilivyo dhaifu, uniondolee pigo lako kwa uadui wa mkono wako. Mimi kweli nimeangamia. Sikia ombi langu, tega sikio, sinyamalie chozi langu.
Kadri tunavyosogelea mwisho wa nyakati hizi, ninagundua maandiko yanasema kweli tu. Biblia Matukio yanapotukia narudi kusoma, ninagundua maandiko yanasema kweli tu. Yanatimia. Acha yatimie, sishangai. Yalitabiriwa na Bwana wangu, alitabiri yatatokea kabla ya mwisho kufika. Acha Biblia ithibitike. Acha yatimie, sishangai. Yalitabiriwa na Bwana wangu, alitabiri yatatokea kabla ya mwisho kufika. Acha Biblia ithibitike. Sioni, shangai, naona, si ya moja kutokea. Yalitabiriwa, yanatimia sasa. Mlangoni wangu Yesu anakuja. Sioni, shangai, naona, si ya moja kutokea. Yalitabiriwa, yanatimia sasa. Mlangoni wangu Yesu anakuja.
Utimie, maana kwangu ni furaha. Nainua macho, natazama juu, naona Yesu anakuja. Oh, yasipotimia, acha wokovu wetu ukamilike. Acha unabii utimie, maana kwangu ni furaha. Nainua macho, natazama juu, naona Yesu anakuja. Oh, yasipotimia,